Kwa nini mnajua piga ua wanataka hata kama ni wageni, lakini almuradi wao wapate tena serikali? Mnajua kwa sababu gani? Mnafikiria nyinyi ni kwa sababu wanaipenda Zanzibar? Ni kwa sababu wana jambo wanalotaka kuifanyia Zanzibar? Wanafanya kwa sababu kwao wao vyeo ni biashara, vyeo ni uchumi. Na haya yameonekana kwenye kipindi hichi walichotawala. Ndugu zangu, mimi nimekaa kwenye serikali miaka 25 kabla ya hii minne ya kuwa makamu wa kwanza. Katika 25 hiyo, 22 nilikuwa kwenye uteuzi wa rais, naibu mwanasheria mkuu, katibu mkuu, mkurugenzi wa mashtaka miaka 9, mwanasheria mkuu. Sijawahi kuona wakati ambao serikali nchi hii imeibiwa, ufisadi wa kupindukia kuliko kipindi hichi cha miaka 4. Na hapa na Allah ni shahidi wangu, kuna mtu anapiga kisu kimoja bilioni 10. Ushahidi tunao, mafaili yao tunayo. Ndio maana tunasema sasa hivi mshipa ndio kwanza tunaukagua tu. Wakati ukifika wa kuupasua watatafuta wao, kama gazi watanunua dukani, lakini sisi hatupigi ganzi. Ukisikia watu wanakimbilia miradi ya ujenzi, wallahi ufisadi ulioko, akipita hapo mtakuja kumpiga mawe. Watu wanakimbilia, usifikiri kwamba ni ndio kwenye uchochoro wa watu kuiba kwa kulikopindukia mpaka. Ndio maana ukawakuta we unajiuliza watu wanalia njaa, wewe ukasema kwamba nakwenda kukopa najenga kiwanja cha mpira, nakwenda kukopa lazima nikajenge soko jipya. Soko jipya kienda kuuza kitu gani? Soko jipya muwezeshe kwanza huyu mwananchi, muwezeshe huyu mkulima aende akalime aweze kwenda kupata cha kuuza. Masoko yapo, tuna mahoteli zaidi ya 600, lakini kila kitu kinatoka nje ya Zanzibar. Kuna watu wananchi waliokuwa na biashara zao, baadhi ya wakubwa wamewanyang'anya, wanafanya wao biashara hizo. Kuna mambo ambayo ilikuwa ni ya kuwawezesha wananchi wakaweza kujiendesha, wakaweza kufanya wao biashara hizo, watu wamezigeuza ni biashara zao. Sasa watu wanatafuta kwa sababu ya ufisadi huu tunaozungumza.